Juu naona bro, hey.
Messages literally ni za juzi.
Nasikia napandwa na hebu sema tu Wambugu ni nani? Mwambie juu kabla mimi nikiongea hapa surely hii naona ni kama ni kitu as in si imagine by the way.
Ubi wa Mbogo. Hmm?
Landlord wetu.
Sikia bro, landlord msee. Fish. Landlord, bro, mi jana umenilisha pesa ngapi ya fish?
Ni fish gani yenye unaenda?
1200. Nilituma sikutuma.
Nilituma.
Landlord anauzanga fish. Na sasa as in naona hapa sijui fish alafu sijui akijua sijui nikijua nini. Hebu surely bana, huyu mzee ako miaka ngapi? Hebu mwambie tuna zile makoti zake venye huwa anakaa na kitambi.
Babe.
Miaka ngapi? Ah, sikia. Sitaki kujam, na unajua nikijam. Unaelewa tu. Si unajua hasira zangu. So hebu ongea. Ongea, songa hapa na uongee.
Ako
Miaka ngapi huyu mzee? Ako miaka ngapi?
65.
Bro, sikia 65 years man.
65.
Mi hata nakaa kunuka 40 bro. Alafu ananikompea na mtu bro, hicho ni kimzee kinakuwa na Pajero ingine imechapa bro. Na ndio maana huwa nashangaa, huyu mzee bro, najuanga anaishi Kiambu. Sasa nashindwa ana deliver fish kutoka Kiambu mpaka huku kwangu. Na hakuna fish area ya kwangu. Hii area hakuna fish mahali unaweza nunua fish.
Babe.
Unaitishanga landlord fish. Huko anauzanga fish.
Hapana. Hapana babe.
Na sasa ni nini?
Imefikaje hii yenye mnalala pamoja?
Bana bro, mi hadi man, mi hata nasikia bro.
Babe, babe unaniumiza.
Hebu niambie ni nini mbaya? Landlord mnafanya nini na landlord surely? Surely hicho kimzee, huyu mzee wote surely babe, kusema kweli. Mimi miaka yote nimekuwa nikikutrust.
No landlord kwani anaishi wapi?
Landlord anaishi Kiambu, lakini bro, acha nikwambie, no wonder. No wonder nimeona bro, huyu landlord msee.
Hmm.
Hizo nyumba tunakaa ni two bedrooms, unaona?
Hmm.
But sisi tunakuanga fourth floor. Unaona nashinda huyu landlord pia anakuanga na two bedroom hapo chini. So mi udhani ni ile ya vitu zake official ama nini mambo na kushughulikia tena. Kumbe bro nasikia kumbe sometimes hata juzi tumekuwa tukidiscuss na yeye hapa tukiwa after supper tumetulia hivi tukakuwa tunadiscuss tunaulizana na huyu landlord saa zingine mbona anaishingi huku anakuja saa zingine analala huku anaweza kaa huku hata wiki. Unashangaa na kwake ni huko. Sasa tukakuwa ni ile tuna assume maybe anakuanga na mabiashara huku business hivi maybe anafanya kutulia tulia huku. Manze kumbe bro, mi nadhani bana na discuss na bibi yangu. Kumbe bro na discuss na bibi ya landlord msee.
Hapana baby.
Hizi ni gani bro? Hata kama ni wewe bro. Hii miaka yote msee nimespend na huu wife bana. Nikidhani mi ati niko na future msee. Nimejituma bro, sijawahi cheat msee. Na kuanga nimejidedicate kwake ili na provide familia. Bro nampeanga do. Kwanza hebu niambie hiyo rent nakupeanga unalipa?
Eh.
Sisi mbona hujai nionyeshe receipt?
Huwa namlipa lakini
Unampatia enda mlipe.
Namtumianga do, nampeanga do, juu unajua mimi ni ile unaona nikikuja unaona ile kuchoka and then asubuhi kuanza kuzunguka. So unaonanga badala niende ati nianze tena asubuhi kuzunguka nikideposit do, nafanyangaje? Nampea do, namwachia do ya rent, yeye anafanyaje? Aenda juu namtrust msee. Ushaona ile una trust mtu ile ya bro, yani hauwezi mficha anything. Unaona unaweza mwachia anything a handle. Bro, but sasa ona hizi vitu zenye mimi napatana nazo msee. Yaani landlord mzima bro, huyo mzee wote. Na hiyo uzee yake na kitambi bro, hata ukimuona mzee hata unaweza shangaa. Wewe imagine mzee wa 65 years mzee. Mimi mwenyewe ndio niko 30 bro. Hiyo ni miaka ngapi amenidouble nayo? Bro, alafu surely babe. Unajua songa hapa, songa hapa, songa hapa kwa sababu mi naona mi nikikasirika na wewe.
babe usinichape, unaniumiza. Babe usinichape.
Kitu mi naenda kufanya hapa bro, mi hata hii kitu ni simple bro. Juu mi hata mi nasikia saa hii hata ni kama sijui naweza fanya nini. Juu nasikia naweza mweka vibaya vibaya sana.
Hapana babe.
Nasikia nimejam bro, na ananijua. Na mi cut off, mi kitu bro, mi naona hata sioni kama tutaendelea na hii conversation.
Babe usiseme hivyo.
Juu sasa hakuna venye mi naweza kuwa bro naeka bibi ya landlord msee. Namlishia, namtumia pesa nikidhani ananunulia.
Hapana.
Kumbe hizo samaki ulikuwa umepika hapa jana zilikuwa za landlord. Hazikuwa zenye nilikwambia ununue.
Hapana babe.
Surely. Ananipikia samaki mimi ati nimekuandalia your favorite babe. Your favorite. Ni sawa napenda samaki bro. Unajua sisi kama tunapenda samaki. Lakini bro, mi nadhani nakuja kwa hao nafikiria nimepikiwa samaki bro yenye nimenunua nimetuma do. Kumbe huyu mwanamke bana anaenda anapewa samaki na landlord alafu anaenda analala na landlord.
Haina mtoisi umesema bado ni 8 months.
Mtu huyo ni 8 months bana, hata mimi nashangaa bro, hata hajapona vizuri, unaelewa hizi maneno bro.
Mm.
Mtu 8 months surely na bado una
Unaniumiza.
Mi nadhani hata sasa nitajua hata kwanza bro, unajua unafanya mi nawaza sana. Juu nashindwa huyu mtoto hata mtajua aje ni wangu.
Ni wako. Mimi nakwambia si ni mtoto wetu.
Hadi hata huyu mkubwa itabidi nimefanya test bro. Hiyo mnaita aje bro?
Babe, ni watoto wetu. Ni wetu.
Lazima ni juu kusema ukweli tumeishi hapo, unajua tumeishi hapo over 7 years. So hao watoto wote bro, tumezaa watoto tukiwa hapo. Sasa hata kama ni wewe bro, utakuwa na trust gani? Sasa hivi unaweza kuwa na trust gani uamini kama watoto wote ni wako bro?
Ni wetu. Sababu unasema hivyo.
Haiwezi kuwa wetu.
Ni wetu.
Kwa sababu wacha nikwambie. Unajua mimi hii time yote nimekuwa ushaipata nikicheat?
Hapana.
Ushainipata? Ushaipata text yote kwa simu yangu? Ushaiona nimekufanyia kitu yote madharau yoyote kwa nyumba? Na mbona sasa unifanyia madharau kama hii?
Umelala na landlord mara.
Babe, pole.
Nitajuaje kama hiyo pesa nakupeanga do ulipe rent au ulipi? Unaenda unafanyia hata bro, ona hata uwezi fanyia hiyo pesa yako yenyewe development yako, personal development.
Nalipa. Nalipa.
Ona sasa nywele matu, na nilinipea pesa ya kushuka, sijui hata hiyo pesa anakula pesa ya rent, anakula mpaka landlord do, na sijui anapeleka wapi hiyo pesa. Ona venye anakaa nywele matuta tu.
Simu yako bana.
Mi hata nasikia nikaa naweza vunja hii simu bro.
Hapana.
Sasa bro, mi kenye nafanya hata bro, kama mi nasikia bro ni kama huyu sasa saa hii hakuna kuongea na usiniite babe tafadhali, juu nitakuwekelea.
Pole babe. Babe, tunaweza ongea. Babe.
Mi nitakupiga, sitaki ujinga. Saa hii hata sitaki kusikia kitu kama jina babe mahali niko, please tafadhali.
Pole.
Sina time ya kuongea kitu kama hii. Na usiniite tena, usinisongee saa hii tafadhali. Kenye nafanya, si unapenda landlord?
Yo napenda si landlord.
Unapenda landlord? Atakupenda na hao watoto wote.
Lakini hapana, si watoto wetu.
Usiniguze na usinisongee tafadhali. Juu nitamess na wewe vibaya sana na sitaki kuharibikia hapa kwa barabara.
Babe, hapana.
So naenda bro, mi naenda huyu sasa, mi kenye nitafanya bro, ninaenda nimchukue na hao watoto juu landlord sasa since yeye anatoka anaona ni anataka kutulisha, nataka amlishe vizuri akiwa kwake.
Ah, hapana, usitupeleke.
Usiniguze, usiniguze.
Usitupeleke. Ujaribu kumwongelesha umwambie usitupeleke.
Bro, napea landlord bibi wa pili na roho safi bro. Heri tu nibaki nianze afresh bro, lakini kujiondolea stress kama hii, na sijui kama nitawahi amini mwanamke tena kwa maisha yangu bro. Mi nayo hii kitu bro, sitaki.
Hey, babe, hapana. Na sasa watoi babe, hapana, usiende. Babe, usiende watoto.
Watoto ni wa landlord.
No, asi wake ni wetu, usiende.
Usiniguze, achana na mimi.
Babe, usiende.
Achana na mimi, sitaki, usiniguze.
Ah, usiende, usiende.
Na usiniite babe tafadhali.
Usiende, sasa ukienda unataka nibaki na nani?
Tutakosana vibaya sana. Enda kwa landlord.
Hapana.
Utaenda kuishi naye. Si niko na two bedroom huko.
Yeye si bwana yangu.
Na mbona ulikuwa unaenda kulala na yeye?
Hapana, ni hali ni force, mimi sikuwa nataka.
Alikuforce aje? Alikuforce aje na anakuitia samaki na ni samaki ulipika jana. Nadhani samaki nilituma pesa ukanunua, kumbe ni yeye alikupea samaki.
Pole.
Alafu nini hiyo mna discuss mnasema ati sijui ati itajua sijui nini hapo.
Pole.
Alafu sasa yuko hapo naenda kupack vitu zako zote bro, hata kama uko free bro unaweza nisaidia bro.
Kuna.
Niende mimi hata saa hii sina time nyingine ya kuwaste bro. Ni kuenda tu ni pack vitu zake za huyu mwanamke aende kwa landlord.
Usiende, usiende, usiniache.
Waende wakae peacefully na huyo landlord wake bro. Mimi saa hii sitaki na hiyo nyumba bro, sitaki kukuona na hata ndahama.
Usiende, mimi sitaki.
Nitawaachia plot yenu na landlord.
So ukitacha na watoto.
Watoto landlord atashughulikia.
Si ni watoto wetu.
Hata najua huyu mdogo ni wake.
Si wake.
Sasa siwezi amini bro. Wewe unaweza amini kitu kama hiyo bro? Fanyiwa vitu kama hizo.
Si wake.
Mimi sina hiyo time wallahi. I'm sick and tired. How the hell are you doing such things to me?
Pole, I'm sorry.
After all this time, nimekutrust hiyo time yote.
I'm sorry.
Nimejidedicate kwako bro, nalipa school fees. Ni nini sifanyangi kwa hiyo nyumba? Namwachia do. Kuna siku gani nishaitoka kwa nyumba bila kuacha do? Kunayo? Namwachia do kila siku bro. Ya upkeep, kila kitu kwa nyumba iko, napiga shopping vizuri, nashindwa bro. Ni nini sasa? Mbona anaweza ama ni wewe unalipanga rent na sijui?
No, ndo nalipa.
Unaweza kuwa ni wewe unalipa. Juu mimi nakupeanga do, hujai nionyesha receipt na ni ile nakuanga mjinga sana, I'm so fool and stupid.
No, wewe bosi mjinga.
Na kuamini. Na kuamini hadi siulizi receipt, unaona basi huyu ni mjinga. Alafu wewe unaenda hiyo pesa unakula, unaenda unakulana na landlord. Sasa saa hii ndio sasa nakuacha, mtaenda muishi na yeye. Na mimi sitaki hiyo story bro.
Usiniache, babu, usiniache.
Achana na mimi. Mimi sitaki bro.
Usiniache mwana.
Bro, check kenye tunaweza fanya bro. Mimi naenda huyu nachukua vitu mimi sitaki, simtaki, sitaki, achana na mimi.
Hapana, babu, usiniache na watoto, usiniache na watoto. Ah, babu, usiniache. Usiniache.
Ole wako tu. Nipatie tu hiyo kitu niangalie ujamaa akienda kwa landlord.